Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Nilikuwa nataka nizungumzie kidogo raha za peponi, kwa sababu peponi bwana kuna mambo yake. Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Ilikuwa masahaba, mtu akitajiwa pepo kwanza anavurugwa, yuko tayari kwa lolote, kwa chochote. Peponi jamani, hakuna kufanya kazi. Kiongozi mmoja wa serikali tunampa udhuru, zamani alikuwa anasema sio kila kitu mnamlaumu rais tu, hapa sio peponi, na hata huko peponi huwezi kukaa hivi hivi, lazima ufanye kazi. Hapo tulimwambia alichapia, peponi hakuna kufanya kazi. Allah anasema walaqad a'adtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, huko nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona uzuri wake, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia uzuri wake, wala khatara ala qalbi bashar. Allah ndo anayejua anasa, Allah ndo anayejua starehe wallahi kuliko mimi na wewe. Enjoy life, Allah ndo anayejua. Wa huwa sani'ul masnu', yeye ndo designer wa vilivyo designiwa, yeye ndo mwanzilishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa taufiki, tumetengeneza ice cream, peremende, chapati, andazi, pizza, baga, hulwa. Lakini Allah yeye ndo mtaalamu, katuwekea ulimi. So ile askrimu ukisugua kwenye paja lako au mkononi pale, afu useme askrimu hii tamu, unaihisi ni tamu kwa sababu umepewa alisanun, ulimi. Leo kuna atur almiski, kuna perfume mpaka za 600,000 chupa, lakini Allah aliona kuna perfume akatutengenezea pua, kaita shum, ili upate kunusa, raihanun tusham. Lakini ile perfume ukaiweka makwapani pasa, hii perfume kali, la, ila ili uione ni nzuri mpaka upate kiungo kinaitwa pua. Angalia ufundi wake Allah. Lakini pia ukisikia sauti nzuri huwezi kuisikia na miguu mpaka upate masikio. Yaani mabilioni ya neema afu kaviweka sehemu moja tu, afu vichache kakuwekea kuona. Ndo leo unaona different shekhe, hii Range, hii V8, hii Mercedes Benz. Ungekuwa huna macho, ile Peugeot, zile gari za zamani zile, au tuktuk bajaji ile na V8 ingekuwa ni hali moja, lakini vyote vinapanda bei. Kuna nyumba ya ghorofa, kuna nyumba ya chini, kuna nyumba iko Chanika, kuna nyumba iko town Masaki, kwa sababu Allah ameweka macho. Hivi vimepata thamani. Kwa hiyo chenye thamani sio TV, si gari. Chenye thamani ni hivi alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili akupe raha, inna Allaha azizun hakimun hakimun li'annahu wada'a kulli shay'in fi mawazinihi walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Yeye ndo hakimu, kwamba anaweka kila kitu position yake pale panapotakiwa. Maana hekima ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi zamanin yanbaghi. Hiyo ndo maana ya hekima. Yani busara na hekima ni kukirudisha kitu sehemu yake alafu kikafiti, ni kuzungumza kitu wakati wake. Waweza ukazungumza linalofaa, lakini ikawa si wakati wake, ukawa umeharibu, umefanya mapema.
Ndio maana anazaliwa mtu anaitwa Mbea. Wanasema Mbea si muongo, lakini kapeleka taarifa mapema, si ungesubiri kwanza? Kwani Mbea hawa ni muongo? Aliwaona wanapita wameshikana mikono, kwani si kweli kawaona? Lakini kapeleka mapema, hajatumwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hekima zake, kila kitu kakiweka sehemu yake, na kitu kikirudishwa sehemu yake kinafana. Ya Rabbi, mfano Mwenyezi Mungu angeweka macho na neema yake, lakini ndio unayakuta hapo chini ya nyayo za miguu macho. Tungetembea namna gani? Ungeangalia no, ile hotuba ya Ijumaa watu miguu ingewauma, make kunyanyua masaa yote hivi, yuko wapi? Yuko wapi? Masikio yangekuwa makwapani huku, ili musikize qiraa cha leo, ilikuwa ili uitikie amina kwanza hivi. Na sala ikiwa ndefu, bwana mikono inatuuma sisi, hatusikilizi tena. Mdomo ungekuwa kichwani, ingekuwa ngepata tabu leo hutuba nilotoa, maana ningezungumza hivi napeleka huku afu nasikiliza hivi na hivi, ingekuwa shida sana. Lakini ndani ya matumbo ya mama zetu kaeka pua sehemu yake, umeshafahamu vizuri, kaeka mdomo sehemu yake, kaeka sikio sehemu yake, kaweka mdomo ndani ya mdomo akaeka ulimi ili upate kuneemeka. Kwa hiyo akisema ma la ainun ra'at, vitu ambavyo macho hayajaona, pengine so wala kuma tashtahi anfusukum, vile nafsi yenu inavyovipenda viko na vile ambavyo hatujawahi kuviona vimefichwa. Kwa hiyo pengine tukaongezewa na viungo vya kustarehekea, ili alimshindi Allah bado. So vyovyote utakavyoviona starehe ya kidunia, hii ni tone tu, lakini bahari ipo huko. Yaani ukiona raha hapa ni sababu ya raha tu, lakini raha kamili ziko akhera. Mfano, mtu akiingia peponi, kwanza itakiwa afanye mambo sita. Jambo la mwanzo kabisa, yuzawijuhum min huril ain, watu lazima waozeshwe wanawake wanaoitwa mahurul aini. Kuna hurul ain na huru tin. Wanawake wa peponi, la mwanzo hawana sifa ya kisirani, wana macho makubwa kama ukubwa wa kikombe vile, jicho lile. Unajua mwanamke akiwa na macho makubwa ndo anavyozidi kuvutia. Lakini sambamba na yote, ni mwanamke ambaye akikwambia ana uhibbuk, ana amut fik ya habibi, unaniua, basi unaona TV kabisa kwenye lile jicho namna ulivyoingia katika nafsi yake. Na ni wanawake ambao Allah kawaumba wana harufu nzuri za nywele, zile harufu zake wanasema wanavyoni, zikija duniani harufu mbaya zote duniani zinapotea. Ni wanawake ambao Mwenyezi Mungu kajalia wana sauti nzuri sana na wanaimba sana mashairi, kiasi ambacho kama watakuja duniani wakimzungumzisha maiti kaburini atafufuka kwa ukali wa sauti ile. Ni wanawake ambao wana nuru katika kucha zao, katika meno yao, kiasi ambacho kucha yake moja ikichungulia tu nuru zote zitazima, itabakia nuru yake. Ni wanawake ambao mate yao yana ladha, hata yakitua baharini kuna kuwa kama juisi za Bakhresa zile. Akikubusu mdomoni si mchezo ukaugua kisukari, hasa kwa maisha haya. Hatari kweli kweli. Miaka 18 kwa siku. Hakuna kusema mwanamke wa kule shekhi bwana, wa Kiarabu bwana, wa Kisomali bwana, wa Kibongo bwana. Kwa siku mwanamke mmoja anabadilika rangi mara 1000 kule. Alafu unachukua kama peremende unafungua hivi kwenye pipi. Allah anasema hawajawahi kuguswa na jini wala binadamu, wako tahara na hawazai, ila watoto utapata. Anasema Mujahid, mtu alopambana, Mwenyezi Mungu akamridhia, atampa pepo yenye daraja 70,000. Kila daraja moja itakuwa na ghorofa 70,000. Kila ghorofa moja itakuwa ina staha zile shelfu zile 70. Kila shelfu moja itakuwa ina vyumba 70,000. Kila chumba kitakuwa kina vitanda 70,000.
Kila kitanda kitakuwa kina godoro mbili, kila godoro moja itakuwa na mwanamke mtukufu wa peponi. Allah. Bedui mmoja anamuuliza Mtume hapo, anasema kwa haraka haraka, anamwambia kwani huko peponi kuna mambo ya kustareheka, yale mambo ya mke na mume? Akamwambia kuna farji ambazo haziumii wala hazichuniki wala hazipasuki, na kuna dhakari ambazo hazilali wala hazichoki, na kuna haja inatafutwa haikatiki maisha. Na hii haja ndio tishio duniani, na hii ndio inaosababisha watu kununua dawa. Dakika mbili tu, dakika moja tu, kuku kasingiziwa, lakini ile haikatiki muda wote. Kwa hiyo kuna neema ya hali ya juu sana. Lakini pia jambo la pili la kufanya peponi itakuwa ni kwenda kuchuma matunda ya kila sampuli, ya duniani yatakuwepo na ya akhera yatakuwepo. Kula peponi kupo. Ile chai ya asubuhi peke yake sahani 70. Hatutoingia na mili hii. Kila atakayeingia peponi atakuwa na umbile kubwa kama la mzee Adam. Atakuwa na futi 60 kwenda juu, itakuwa libaba la miaka la futi 40 kwenda hivi. Wewe sahani 70 si matatizo katika maisha haya. Alafu kila atakayeingia peponi atakuwa na sura nzuri kama ya Nabii Allah Yusuf, na kila Ijumaa atakuwa anaongezewa uzuri. Duniani mzuri kuliko wote ni Sayyidina Adam Abul Bashar. Mzee Adam ameumbwa kwa mikono yake Allah, ni mzuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam sema alipofika mbingu ya tatu, fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala, yani nisfa aljamala. Nabii Yusuf mwenyewe watu wanaumia, alipewa nusu ya uzuri wa baba yake mzee Adam. Hawezi kumshinda baba yake, atakuwa ameutoa wapi uzuri huo? Ina maana nusu ya mzee Adam tumepewa sote, na nusu iliyobakia akapewa Sayyidina Yusuf peke yake. Yeye alikuwaje Sayyidina Adam? Na kama ikiwa Adam ni hivyo, kaifa khaliki Adam alayhi salam, ye uzuri wa Mungu utakuwaje? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah ni mzuri na tutakuja kumuona siku hizo. Yani peponi kulivyo hakuna stress. Kwa hiyo kila atakayeingia kila Ijumaa atakuwa anaongezeka uzuri. Na wallahi ukiwa na sura nzuri ni neema. Mnasemaje ndugu zangu? Wewe ufikiri unachukia ukiambiwa una sura nzuri? Ah bwana wewe uko handsome. Ah, wapi jamani? Alafu unajiangalia wapi? Hebu acheni mambo yenu. Alafu huku ukifika kwa mkeo, ah, wananikubali. Hebu tafutie na kale kawanja kale. Basi utaona ndo unazidi kuchonga Timberland zile ukipita, kwa sababu umeambiwa mzuri. Uzuri ni neema, Sheikh. Yuko bwana mmoja ana sura watu wanaiona mbaya, mpaka akasema da, nimemkosea nini mimi Allah kapewa sura kama hii. Siku moja akiwa ana mawazo, akapita mwanamke mmoja mrembo, akamwambia, ya akhi, mbona mnyonge? Elhaq, njoo. Akasema astaghfirullah alazim, huu ubavu gani nimelalia leo? Eti mwanamke mrembo anaambia nimfuate bwana. Wakaenda zao mpaka kwa sonara huko kutafuta pete. Akili yake anajua atakawawane. Alipofika kule kwa sonara, yule mwanamke mrembo akamwambia yule sonara, ndugu yangu, siku zote nakuambia nitafutie pete yenye sura ya shetani, alafu wewe unaniambia shetani umjui sura yake, tizama ili jamaa nalo. Akasema astaghfirullah, kumbe ndo nimekuja kufananishwa kabisa na Ibilisi. Sura mbaya. Wewe ukiwa na sura mbaya, mkeo ajui? Anajua, kuvumiliana tu. Yuko mwanamke mmoja alimtizama mume wake, wanasema mwanamke alikuwa mzuri sana, lakini mume wake alikuwa mbaya sana. Sasa mwanamke siku moja akamtizama mume wake ile sura, akaanza kucheka, akamwambia unanicheka eh? Lakini wengine wanaolewa sababu ya pesa. Ambia wallahi nakwambia ana wa anta fil janna, mimi na wewe mume wangu kesho peponi. Ambia kwa nini? Ambia nikijifikiria nilivyokuwa mzuri namna hii, alafu nikaja kuolewa na chuma kama wewe, maana hiki chuma hiki hatari.
Hatuendani. Sasa wewe ulivyonioa mimi ulifurahika sana na kushukuru kwa hili, lakini mimi kuolewa na wewe nimevumilia kweli kweli na kufanya subra kwa hili. Lakini Rasul anasema shakir wa sabir fil janna. Anayeshukuru na anayesubiri wote peponi. Kwa hiyo tunao farasi, wewe una farasi wa shukran, mimi na farasi wa subira. Jamaa sema kweli bwana, jitahidi kuvumilia pepo hiyo, lakini sura yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tabaan binadamu ni mzuri. Laqad khalaqna al-insana, Allah sema fi ahsani taqwimi. Angalia hapa kwa takwimi, japo utasema mzuri, lakini maana halisi tumemuumba mwanadamu katika umbile la kulingamanishwa, takwimi lenye vipimo, kwamba si jicho liko hapa, yani jicho uwezani wake hivi, sawa eh? Sisi tumelingamanishwa, wanyama hawajalingamanishwa. Si unaona nyani vile alivyo, mikono mirefu afu mdomo hivi. Shai kumuona kenge hajalingamanishwa, yani kaa kwenye kioo pale afu na mzee kenge muangaliane hivi, utaona habari yake. Lakini binadamu amelingamanishwa, yani kuna vipambo amepamba pambwa, shekhe, kikiondoka kimoja hauko sawa. Hizi kope hizi ndo nyusi, sijui hadbin. Kuna mtoto mmoja wa Kizanzibari alirogezewa usiku, maana wachawi siku hizi wanaiba vitu vya ajabu, kaibiwa hizi nyusi shekhe, afu mtoto wa kike. Basi maskini anavaa ushungi mpaka umo, akitoa hivi anatisha hatari. Allah kaweka hivi vitu hivi, Allah kaweka, usione vinaendaenda tu. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa Pakistani huko, Allah kamuondoshea breki ya hizi kupepesa. Wallahi bwana, yuko pale markazi Nidhamuddini, yani akiamka asubuhi anatafuta solution tape iko wapi, anafungua jicho, mke wangu haya, piga tape hapa, ndo anashinda hivi. Nzi anafukuza hivi, upepo ukiwa mkali anafanya hivi. Neema za Allah hizo zimeondoka, hizo ni neema za Allah zimeondoka. Ndo yule mmoja katika mawalii wema waliopita, nilikuwa nataka nizungumzie khilafa ya masahaba, lakini wacha tuendelee na hii. Katika wema waliopita, mmoja aliulizwa, lima dukhilta aljannata, kipi kimesababisha umeingizwa peponi? Asema si ucha Mungu wangu. Akaambiwa sasa, hebu tulipane, tulipane, tupigiane mahesabu, tuone umeingia kwa rehema yangu au kwa ucha Mungu wangu. Basi kuhesabiwa neema ya jicho tu ikawa imemaliza thawabu zake zote. Akamwambia huna kitu, sasa tunafanyaje? Ambia basi kwa rehema yako. Allah bwana ana busara, ana hekima na haulizwi anayoyafanya na wala hakosei. Siku moja Nabii Allah Musa eti anamwambia Allah, ya Rabbi, nataka nione uadilifu wako. Ambia utaka uadilifu wangu? Haya, njoo nikuoneshe. Hadithan bani Israili wala haraj. Basi akaambiwa akatafute mti ambao ule mti hauoneshi mtu hata mmoja. Yaani kuna miti ile magango yanaitwa yale, mtu akiingia haonekani. Akaambiwa kajifiche pale, then ukishajificha hata atokee nani usiseme chochote, usiulize. Nabii Allah Musa akaenda kujificha kwenye jiti kuukuu lile, akajificha pale. Ile amejificha, kaja mtu mmoja pale chini na farasi na briefcase la mipesa mingi, akafungua zile pesa. Nabii Musa akasema kuna watu wana hela bwana, tamani hata kumwambia yahe, sadaka umetoa wewe, lakini nimeambiwa nisiseme. Akahesabu mipesa ile akafunga. Afu kuna kisima pale, akachota maji kanywa kidogo, afu akalalia zile pesa zake, kapumzika, akanyanyuka baada ya kiusingizi, kapata kailula pale, akapanda mnyama, kasahau ile pesa yake na pale barabarani kidogo tu. Nabii Musa, wewe pesa hizi, lakini ndo nimeambiwa nisiseme. Kamwona da, jamaa atalia huyu. Muda ule ule anaondoka, katokea mwanamke kaja kisimani kuchota maji, akatelemsha faadla dalwa, Teremsha ndoo yake, anaanza kuchota maji. Mwanamke mwizi yule kuangalia pembeni, kaona fuko la pesa, kamwaga maji yale, kachukua ile briefcase, kaangalia huku na huku. Ana Nabii Musa kidogo ambia, wewe wewe, si zako hizi. Ah, nimeambiwa nisiseme. Basi yule mwanamke mbio kapotea. Pesa ya kuokota si yako ya. Zamani Zanzibari ilikuwa ukidondosha mfuko unatangazwa redioni, kuna mtu kadondosha amana yake. Leo tunasema cha kuokota si chako, mwenye mali. Haya maneno haya, cha kuokota si chako. Ukiokota hata hela msikitini, peleka kwa wenyewe, mtafute mwenyewe. Shekhe naye mwanafunzi wangu mmoja, wakati tunafanya fanya mambo ya mazoezi zamani, anaitwa Yusuf, pale Masjidi Mtoro pale Mtoro pale, akaokota kwa enzi hizo milioni 90 taslimu. Ile sehemu ya kulateni mtu atia udhu pale, umeshafahamu vizuri. Enzi za shekhe yule imamu wa zamani yule, asijui alikuwa imamu nani, nimesahau sasa hivi jina, Sheikh Zuberi, ehe, enzi zile.
Sheikh Zubeir.
Basi kaja Mwarabu mmoja atia udhu pale, kaacha milioni 90. Milioni 90 kwa miaka 20 iliyopita si mchezo hiyo pesa. Yule bwana anatia udhu kuangalia fuko la pesa, kalishika, kampelekea imamu. Imamu we, amana nimeikuta pale. Ah, imamu akamwambia niachie namba yako. Mwarabu kaja na presha zake, imamu, salamu alaikum, vipi vipi shekhe, hakuna amana yote. Shingapi? Shi milioni 90 bwana, naona nimeziacha hapa hapa bwana. Akaambia hizi hapa. Sasa hivi kijana kaleta. Yuko wapi? Nataka nimuone. Akaitwa yule kijana wangu, akaenda pale. Shekhe, nakushukuru sana, Mungu akulipe kila la kheri, asante. Akatoa shilingi 5,000 akampa. Allah kuhifadhi. Akaondoka zake. Basi yule kijana wangu kaja kanuna, hana maana shehe, ningejua hata ningezipiga zile. Nikamwambia hiyo ndo haki, hata asingekupa 100, wewe atakupa Mungu. Haimaanishi ukiniletea ndo tugawane. Wewe unajuaje kama ni za watu hizi? Nasema ise, hata shehe alisikitika sana, isani 5,000 shehe. Nikamwambia wewe ulitarajia ugawane yako ile mali, si umeokota tu umefanya, ungeondoka nazo. Nikamwambia ungetafuta janga na Mungu. Aitie. Nikamwambia hata hiyo 5,000, nikamwambia shukrani shehe. Umeona na mawazo ya wengi sasa, yule bwana si mtu, ni mtu. Ni mtu. Sasa yule mwanamke kaokota fuko safari. Nabii Musa asema haya. Si akaja muda ule ule kipofu kuchota maji maskini na ndoo yake anapapasa papasa. Yule bwana akakumbuka pesa zake, anakuja spidi zote. Kuja kamtia kabali yule kipofu, nipe hela zangu, usijifanye uoni hapa. Kibao mtama, nipe pesa zangu. Mimi hela gani? Usijifanye uoni, nitakuua pesa hizi. Sasa Nabii Musa anakereketwa, atamani kuambia bwana huyu siye, lakini ndio nimeambiwa nisiseme. Ala, yule bwana sikatoa kisu akamtumbua tumbo lake yule kipofu, akamchinja. Pia unaona unachukua chukua mali za watu. Ay, ay, ay. Nabii Musa asema ise, mwanamke dhalima sana yule. Mchezo ukaisha. Musa anaambiwa na Mola wake, umeona uadilifu wangu? Ya Rabbi, darasa la uadilifu si mchezo. Haya, nani ana makosa? Ambia yule mwanamke motoni. Akaambia wote wako sawa na hakuna mwenye makosa. Huo ndio uadilifu wangu. Haya, kivipi? Akaambia aljazaa min jinsi al-amal, unachokifanya ndo unalipwa. Yule binti wazazi wake matajiri sana, walivamiwa na majambazi, wakauliwa, wakanyang'anywa mali yao yote. Binti kakuwa maskini mpaka anafikia hapa. Na ile mali wazazi wake waliodhulumiwa nilihifadhi, ndio yule jambazi kaileta. Yule alioileta ni jambazi naye. Ndio ile mali hajachukua cha mtu yule. Na wauaji wa wazee wake ni yule kipofu.
Aliua naye huuawa. Umeelewa vizuri sasa? Sasa unaweza ukamkuta mtu ni maskini usema Mungu hanioni. Ndio uadilifu wa Mungu. Yaani akikupurulia Mungu anajua. Kuna watu sasa hivi akipewa tu pesa, uadilifu wa Allah, ndo wazinzi wa kesho, ndo mafisadi wa kesho, ndo wenye tabu wa kesho. Sasa Allah anakuacha hivyo hivyo, kwa sababu ukifunguliwa tu wewe ushakwisha. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Sasa kule peponi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiingia kila mmoja, make peponi ndo hakuna hivi mazigizigi haya. Na hizi habari za pepo Mtume akizisimulia zinatusahaulisha shida shida za hapa. Sasa ukiingia peponi kwanza utapewa uzuri, lakini mashallah utapewa moyo mgumu kama Sayyidina Nuhu, wenye kuvumilia maudhi japo hutoudhishwa, la tasma'u fiha lahwan wala kidhaba. Lakini pia mashallah tutapewa umri wa Nabii Allah Isa, lakini pia tutakuwa na akhlaki nzuri kama za Mtume Muhammad. Hakuna mwenye tabia mbaya peponi. Sasa peponi kile chakula cha asubuhi sahani 70, alafu tonge moja unalolipiga lina ladha 70. Na chakula cha kidunia kadri unavyozidi kushiba thamani inashuka, lakini peponi kadri unavyozidi kuendelea ndio kinazidi kuwa kitamu. Tonge hilo. Alafu peponi hakuna kuosha vyombo, yani mpaka ile sahani unakula, yani ile sahani yenyewe chakula. Ikija glasi unamaliza kama koni za mzee Bakhresa, na kinanukia hatari chakula iko cha peponi. Kwa hiyo amali ya kwanza peponi kuozeshwa, ya pili kuchuma matunda, ya tatu kula nyama za ndege. Ndege ni watamu sana. Tena peponi ukimtizama ndege tu anageuza njia. Ushaniangalia, ushaniangalia bwana, mimi sijakuona, ushaniona. We sema ni jeje tu, nije wa ndimtim kidogo, wa kuchemshwa kidogo, au vipi mchuzi losti, unakula. Hili la tatu. Lakini la nne, mwanzo mwisho kwenda beach. Tutakwenda beach. Lakini beach yenyewe si kama ile ya Sarenda, maji yana harufu kali. Ni bichi ya mito ya asali na maziwa na pombe. Yani ukinywa yale maziwa hujaona kutosheka, unaogelea umo umo, we kunywa tu na hakuna kufa. Lakini pia vile vile peponi hakuna kujisikia kwenda chooni. Ukishiba sana unapata kajasho kadogo na unapiga mbwewe, inatoka harufu ya miski, ndio habari zishakwisha. Alafu peponi hakuna kulala, hatutolala bwana, usingizi mwisho hapa, kwa sababu an-naum akhul maut, kulala ni rafiki wa kifo. Na kule Allah asema ya sakini aljinani inna lakum antashibu fala tashikhu abadan, yani la tahram, hakuna kuzeeka. Uzee mwisho Chalinze hapa. Hapa duniani vituko kweli. Yani sasa hivi kijana kifua mbele unabeba chuma, muda mchache kifua nyuma na mkongojo ujiwezi, unabeba kusema ya raiti shababa yaudu yauma. Yani sasa hivi kizee ujiwezi, na kuna neema uziwezi ukishakuwa mzee. Wazee awali mahindi she, hamna jino hata moja. Wallahi tabu. Allah asema thumma radadnahu asfala safilin. Asfala safilina katika baadhi ya tafsiri nilikuwa nikimsikia Sheikh Muhammad Sulaimani rahmatullahi alayhi anasema katika tafasiri asfala safilina ni binadamu na ubora wake kutupwa motoni, kwa sababu vile viumbe vibaya vya sura kama nge, kenge haviingii motoni. Binadamu na sharafa hiyo hapa ni asfala safilin. Lakini katika tafsiri tunaondoka nayo leo asema ni ardhala al-umr, ni mtu kurudi nyuma tena, umri wa kudhalilika wa uzee. Uzee mbaya Sheikh, uzee mbaya, kwa sababu Mtu akiwa mzee anakuwa kama mtoto. Unamkuta mara nyingine anajisaidia maskini hapo hapo. Wako wazee wanavalishwa pampers. Yaani kuna pampers za watu wazima kwa ajili ya wazee, idharali. Mzee saa nyingine analia, hawezi kutembea. Si kama mtoto, ukimweka juani ukimchelewesha matatizo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin, alafu wala tanharhuma. Unaona Allah alivyosema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Sasa anasema hao wazee wawili, mmoja wao akizeekea kwako au wote kwa pamoja, hawa usije ukathubutu kuwaambia uffin. Tafsiri ya mwanzo ndio maana ya uffin. Uffin tafsiri ya pili ah. Uffin tafsiri ya tatu nusu neno, kwa sababu kipindi hiki wanatakiwa subira sana, washakuwa zaidi ya watoto. Kwa hiyo uzee unaboa. Mara nyingine zamani, wakati tunakuwa kule vijijini, wacheni nikwambieni kitu kimoja. Mimi na bibi yangu mzaa mamangu, basi kuna mzee wetu mmoja, mume na mama yangu mkubwa, aliambiwa asome Yasini asubuhi ili tukampumzishe bibi kazeeka sana. Yani wanaita sijui mawano, yani mtu akizeeka sana au akiumwa sana wanamsomea Yasini alafu anaondoka, lakini nia yao Mungu mponyeshe au mchukue. Maana kwa ule uzee mtu anapata tabu. Bibi yetu alikuwa miaka nenda rudi haoni hata kutoka nje, afu mzee kweli kweli. Wewe mwenyewe saa nyingine Mungu sasa huyu basi rehema yako kampumzishe tu, anateseka. Sasa peponi Allah asema inna lakum an tashibu fala tashikhu abadan. Ujana duniani, khalaqana Allahu min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Tumetokana na udhaifu. Tena binadamu bwana hatari. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, tabtabu tu mambo yake. Binadamu ana stage nyingi, akikua haoni, akizaliwa haoni, mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona. Ndio maana Mtume anasema adhiniwe mwanzo, alafu baada ya muda ndo anaanza kuona, alafu miezi kibao eti ndo anakaa, huyu vipi? Miezi ndo anaanza eti dedede, de, kasimama. Miaka kibao eti katoa mguu, alhamdulillah katoa mguu, na pengine asitembee. Lakini ndama saa hiyo hiyo anazaliwa anaanza tembea. Shai kumuona nyumbu wale wanaoliwa na simba, yaani mama huku analiwa na simba, huku mtoto anatembea anazaliwa hapo hapo. Binadamu dhaifu. Alafu baada hapo anapewa nguvu kwa muda, anapewa nguvu kwa muda binadamu, alafu baadaye anatupiwa kwenye udhaifu kabisa, anatupiwa kwenye udhaifu kabisa binadamu huyo. Kwa hiyo peponi hakuna uzee. Inna lakum an tasihu fala tamradhu abada. Pia kutakuwa nasiha jamani. Mfano shekhe wangu wallahi mafua yanamsumbua kweli kweli, mafua. Innal insana lirabbihi lakanut, binadamu kwa Mola wake ni mshenzi kweli kweli. Akionjeshwa neema kidogo tu, akipewa afya haumwi, anaanza kujitamba dhahaba anni sayya, na dhambi. Ndio maana mnaugua ugua ya akhi, sina dhambi mimi. Firauni miaka 40 hajawahi kuugua hata mafua, sikajiita Mungu bwana. Binadamu ana tabu, lakini akipewa unyonge kidogo asema inna rabbi yahanan, Mungu kashanchoka sasa, si aniue tu, ananitesa mimi. Sasa huko peponi ukibahatika kuingia hakuna kuumwa shekhe, maradhi mwisho. Lakini kubwa zaidi, inna lakum an tahyu fala tamutu abada, huku mtakuwa hai, hakuna kufa. Wanasema katikati ya pepo kutaletwa kitu mfano wa kondoo, kitachinjwa. Watu wa motoni watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa peponi wasema alhamdulillahi alladhi wa'adana wa'ada sadaqana wa'ada. Watu wa peponi watashangilia kwa kelele, bimaana kifo kimechinjwa. Kwa hiyo walokuwapo motoni tesekeni milele.
Ndio pale akasema wala yuthiqu wathaqahu ahadu wala yu'adhibu adhabahu ahadu. Binadamu hatari yake kubwa ni umauti, yani huku ukipata masaibu makubwa ni kufa. Ukishakufa habari yako ishaisha, lakini adhabu ya Mungu tishio lake hauwi hai wala huwi mfu, unakuwa taabani, hakuna kufa wala haifananizwi. Kwa hiyo sasa watu wa peponi wakiona kifo nacho kimekufa watasema alhamdulillah. Ndio maana sasa annaumu nisful mauti au annaum mautul asghar wal mautu naumul akbar. Usingizi ni kifo kidogo. Sinaona hata dua za kulala, bismika allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Mungu nafa, ndio umekufa vile. Lakini pia ukiamka, alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani. Sasa wewe unataka nini? Iltaqa arwahi, ile aya inayosema sisi tunakutana na watu wa akhera, wasema ni ule wakati wa kufa. Mara nyingi yale unayoyaota kweli roho inaenda kule, mara nyingine inakutana na watu waliokufa. Na ndio maana ukiamka baadhi ya amaki na mwilini mwako zina harufu mdomoni, mara nyingine umejisaidia, hujui yanayoendelea, ulishakufa. Lakini wal maut naumul akbar, ila kufa kwenyewe ndo usingizi mkubwa. Sasa haya mambo ya kufa mwisho hapa. Huko akhera hakuna kulala, kwa sababu ukilala hizo neema utazidiriki saa ngapi peponi? Vyakula utakula saa ngapi? Kwa hiyo miongoni mwa neema peponi wanasema ni kuchuma matunda ya kila aina, ni kwenda bichi. Ama jambo la tano peponi ni kwenda kukutana na mheshimiwa, si rahisi, ni kwenda kukutana na Mtume Muhammad. Wanasema peponi, kati kati ya pepo kuna uwanja mkubwa na ukubwa wake kadra dunia, ni sawa na dunia, ukubwa wake upo kati kati, fi wasatil janna, kati kati ya pepo uwanja. Alafu min dhahabin, wa dhahabu, uwanja ule ni wa dhahabu. Tamamu. Alafu pale katika ule uwanja yako majukwaa manne, kuna first class, kuna second, kuna third, kuna fourth. Jukwaa la mwanzo ni la anbiyai wal mursalina, pale kutakuwa kuna mitume pale. Jukwaa la pili ni la mujahiduna fi sabilillah, watu waliopambana kuitetea thamani ya dini. Jukwaa la tatu ni la alulamau atqiya, wanawazuoni wachaji Mungu, si ulama usu. Mwanachuoni anayekaa farka za umma na majungu na wizi na kuteketeza viwanja mali za pale hamuhusu pale. Lakini wale wanachuoni wa ajsamuhum nahifa, mpaka miili yao imekonda haina nyama kwa umaskini waliokuwa nao, dhiki, lakini hawajaiacha dini, sehemu yao ile pale. Ulamau atqiya. Mwenyezi Mungu ajalie mashehe wetu miongoni mwao, wanazuoni ambao wamewanywisha watu maziwa pale. Lakini jukwaa la nne ndo mimi na wewe ndo tumejazana pale, watu wa kawaida. Sehemu ya kawaida usiipendepende sana. Sehemu ya mchanganyiko, Sheikh, mimi nishai kusafiri kwenda Zanzibar. Ukiingia kwenye boti kwenda Zanzibar kuna first class, unaambiwa uko juu anakaa wazungu. Ukienda kuchungulia, mimi nikaenda kuchungulia bwana, nikaona bwana kuna IC, yani wamekaa wastaarabu. Hii staha ya pili hii kuna second pia, lakini haina kiyoyozi, ina kafeni feni tu. Hii ya tatu habari zake mzito. Yaani hii ya tatu hapa pana gunia la mkaa, hapa pana vifaranga, Pana siti yako, yani bimana we na gunia la mkaa sawa sawa, mmechanganywa pale. Yaani maana yake ndio hivyo, pana fujo hapo. Akitokea mwenda azimu na wewe ndio sehemu yenu. Hata mabasi ya kwenda mikoani, nataka kwenda wapi? Mimi nataka kwenda Singida, basi kuna first class. Hii hapa ya first class 50,000 kwenda Singida. Hii hapa ya kawaida hii 40,000. Unaambia kuna mpaka shilingi 25,000. Wewe utaka ile 25,000 na unaomba upunguziwe. Nifanyieni hata 18 basi. Panda sasa hilo basi uone habari yake. Kwanza ukiingia ndani, dereva na konda visirani hatari kama malaika wa motoni. Ikipita tu kwenye bamzi pale hakuna, unarushwa, yani kiti vumbi, ukishuka mgongo unakuuma hatari. Hata ukishuka chini ile gari likiondoka kwa nyuma limeandikwa hivi, inna Allaha ma'as-sabirin. Inna Allaha ma'as, wewe mwenyewe umeipata fresh. Kwa hiyo first class, second peponi. Halafu peponi kila Ijumaa ni Idi. Duniani kwa mwaka ndo Idi, lakini peponi kila Ijumaa ni Idi. Watu wataneemeka pale. Alafu pia sehemu ya mwisho ni kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wa peponi watakuwa na furaha kubwa pale ambapo Allah atatangazia kwamba amewaridhia hata wakasirikia milele, wamehalalishiwa radhi zake Allah. Lakini peponi kuna mambo mengi jamanini. Mtu ataingia peponi kwake, siku moja atakuja kusikia harufu ya hatari hajai kuisikia, manukato ya hatari. Wallahi habari hizi ajibu kabisa. Atasema kama sikosei, pepo yangu hii, daraja yangu inayofuatia ni pepo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataambiwa hapana bwana, yuko mmoja tu katika waja wake Allah kalala, avogeuka alivyonyanyua kwa palake hivi, si katoka harufu ikaja huku. Yani kwa pala mtu ndo linchanganye namna hii. Ambia huyu atakuwa wali kweli kweli, ambia hana uwali wa hivyo, amekushinda tasbihi moja tu. Wewe umefanya subhanallah mara 49, yeye kamalizia mara 50. Angalia hizi tasbihati, hizi amali za Kiislamu hizi, wallahi watu wa peponi hawatojuta kuingia peponi, isipokuwa ule muda uliowapita yeye alikuwa tu mnyama, Simba, mechi, Yanga, Atajuta sana hii time, atajuta. Usikubali, nasema tu kutiana ghera, Sheikh, nasema kutiana ghera. Wallahi mimi namshukuru Allah, sijawahi kupata muda wa faragha nikafunga mdomo, lazima nifanye dhikri. Jana usiku, na hii ni ada yangu, nimeingia kitandani nikawa navuta uradi wangu, basi mimi huwa nikifanya uradi napata usingizi pia kwa haraka. Basi nikawa nimelala. Nikigeuka upande wa pili nashtuka, naendelea tena na ninakumbuka pale nilipoishia. Basi mara nyingine naona nimesogeza mkono mbele ya kitanda, naona tasbihi imeenda chini, lazima niamke niokote, kwa sababu nikishika ile misbaha napata appetite kiukweli kuliko nikitumia vidole. Basi nazo naendelea vile, namsalia Mtume mara tayari. Nikishtuka kidogo tu naendelea. Na niliposali alfajiri narudi pale pale, funika shuka langu, nafanya dhikri zangu. Mara ukuta zamani bado nasikia simu inaita, anaendelea na uradi wangu. Mara nyingi silali mpaka niendelee na uradi, nafanya istighfari zote. Alafu napenda kuwa mtu wa peponi, napenda kuwa, yani ukitaka uwe mtu wa peponi unakuwa, kuna njia nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hizo aliingia sahaba wala si mashuhuri, akasema hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Akaingia yule bwana. Alipoingia pale watu wakamshangaa. Mmoja alienda akampeleleza mpaka nyumbani, akamkuta sio mtu wa qiyamu laili, sio mtu wa hivi, lakini alimuuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kakubashiria kwamba wewe ni mtu wa peponi? Sheikh Fadhli, kuna wageni wapite. Akasema yule bwana, mimi wallahi sina qiyamu laili nyingi, isipokuwa sifa yangu nikilala usiku silali hivi hivi, sharti ni wasamee watu wote walionikosea.
Asili ya watu wa peponi hawana vifundo moyoni, husafia watu nia. Angalia, mtu aweza akalala kamwekea kifundo mkewe. Hata yule bwana kule mwisho yule Sheikh Imran yule ana tabia akilala anasamehe watu, yule kule, hiyo tabia anayo, atakuwa amesahau tu, lakini tulizungumzaga zamani. Hilo ni jambo muhimu sana. Basi mi kila nikilala nasema ya Rabbi, kwa sababu ya mambo yangu na fujo zangu, lazima kuna watu kila mmoja ananiongelea kivyake, wako walionisengenya, wako na nini. Sasa mi nasema wote nawasamehe, tena si wao, mpaka wale ninaowadai nawasamehe. Alafu nikiamka asubuhi salama, madeni yanaendelea. Lakini sasa hivi nikifa, hiyo ndo sadaka yangu. Na hata mtu nikimpa deni namwambia, bwana, nakukopesha, ukiona chali nimekufa, hata usipate tabu, tushamalizana, niombee dua, itanifaa mbele kwa mbele. Lakini kama chako unanidai, njoo tangaza uchukue ya. Kwa hiyo pia mara zote nikilala, siku moja mmoja kati ya ahli zangu aliniudhi, nikamwambia wallahi ni tabia yangu kuwasamehe watu wakati wa kulala. Umenikera, lakini natumia nguvu kubwa kukusamehe kwa sababu nafa sasa hivi. Kwa hiyo nishakusamehe. Lakini kama nitaamka salama asubuhi nitakunyoosha kidogo ili tuwekane sawa. Lakini kama sasa hivi nitakufa, radhi zangu zote umeshapata. Kwa hiyo pia vile vile usilale sharti uwasamehe watu wote, kwa sababu ya kuitafuta pepo yake Allah. Sheikh, kuna wageni wengine, ili upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii pepo hii, ndugu zangu wa Kiislamu, iliwashughulisha sana masahaba, iliwashughulisha. Angalia sahaba mmoja amelala chini ya mti baada ya kutoka jihadi, kajiota yuko peponi. Kuna vitu ukiota basi ni kweli. Kaota yuko janna. Alivyoota yuko peponi, salam. Alivyoota yuko peponi akawa anafurahi pale chini ya mti, kuamka kumbe yuko chini ya mbuyu. Akalia sana. Ndoto gani hizi za saa hizi jamani? Mimi nikajua nishaenda pepo. Akaenda akaambiwa usihuzunike, baada ya siku tatu zikipita utakufa, utaenda peponi. Mbona siku nyingi sana, siwezi kufa leo leo. Akaambia baada ya siku tatu. Aliona nyingi. Unajua sisi chanzo cha kuogopa kufa, unajua amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah. So mmeijenga dunia, mmeharibu akhera. Unaogopa kuacha pale ulipojenga kwenda ulipoharibu. Lakini wallahi ukiwa na muamala mzuri na Allah, mara nyingine unatamani kukutana naye, na ukitamani kukutana na Allah, naye anatamani kukutana na wewe. Basi yule bwana wakawa wanaenda vitani, kila wakienda vitani hapigani, yeye anapeleka shingo tu, wewe kata hapa, wewe huwa hapa. Watu wanamshangaa, huyu vipi apigani, anajilengesha. Na bwana kifo kama akijafika shekhe, ufi. Kifo kama akijafika, yani hata ufanyeje shekhe, ufi. Nitakupa mfano mmoja tukiwa tunavuta watu. Nitakupa mifano miwili, mfano wa riziki na mfano wa kifo. Zama za Bani Israili alikuwepo bwana mmoja anasali. Watu wa Nabii Allah Musa waliamrishwa sala na zaka. Sasa katika zile sala zake nyuma ana familia ya watu 20, riziki tabu shekhe, mpaka awalishe anapatia suuba ya hali ya juu. Basi kila saa akawa analalamika, Allah, unioni mimi na tabu hii, na tabu hii, si unifungulie tu. Jamani sikilizeni, kwanza kabisa miongoni mwa imani antu'mina bil qadari alafu khairihi wa sharrihi min Allah. Kuna kitu kinaitwa husnu dhannu lillah. Allah anapenda akikupa mtihani, yani wewe umdhanie vizuri kwamba kuna kheri yake ndani yake anapoleta ibtilayat. Usikufuru.
Usikufuru, mbona mie tu, mbona inakuwa hivi? Wallahi kuna kheri ndani yake. Nikikuacha hichi kisa cha huyu bwana huyu kuhusiana na kadhia ya umauti. Zama hizo hizo za Bani Israeli kulikuwa kuna familia, kuna mume, kuna mke, alafu kuna mtoto. Allahu Akbar. Shekhe, hawa watu wanaishi karibia miaka 40. Allah anaruzuku kila siku samaki watatu, la yazidu wala yanqus wala yahdithu hadithan. Samaki watatu, hakuna kubadilika kitu hapo, miaka inaenda. Siku moja bwana, katika bahari yao kukatokea neema, samaki wametokea sijui wapi huko nchi gani, watu wakavua makontena ya samaki, na Nabii Musa naye akapata samaki wengi. Anakutana na yule bwana njiani na kapu lake la samaki watatu, wake mmoja, wa mke wake mmoja, wa mtoto wao mmoja. Nabii Musa akamwambia, yahe, mbona samaki watatu bwana? Watu tumepata misamaki mingi, si unajua mtu aloishiwa. Akamwambia, kwanza sikilize Musa, nenda kwa Mola wako. Bani Israeli walikuwa na maneno si mazuri, hawaambie Musa, akamwambie Mungu, ud'u lana rabbaka. Wao sio Mola wao, hawakuwa na heshima. Mwambie atembee kote, asijichanganye akakutana na mimi mja wake. Utamfanya nini? Nitamtukana kweli kweli. Na Allah ana hekima kuwa haonekani, wallahi. Angeonekana watu wangeandamana bwana, watu wanaandamana mpaka Ikulu bwana. Haiwezekani mimi kila siku samaki watatu. Nabii Musa kaona kufuru zile kakimbia. Alipofika kule anazungumzishwa na Mola wake Musa na kueleza maneno yafikishe. Yule mja wangu nampa fursa tu dhahabia, shamfungulia dunia anachokitaka yeye na mkewe na mtoto wake, waombe wanachokitaka kabla jua halijazama nitawapa. Nabii Musa akapata nguvu. Yuko wapi huyu jamaa anayekufuru kufuru hapa? Mungu anamuona. Akamkuta mke na mtoto. Baba yuko wapi? Ambia kaenda kuvua samaki wake watatu kama kawaida. Ambia sasa mwambie kuanzia leo asikufuru kufuru. Mwenyezi Mungu kashamsikia. Aombe anachokitaka, hata akitaka aombe dunia na mulku wa Suleimani atapewa. Hiyo dua, na we mkewe umepewa yako dua, na mtoto naye yake dua. Ombeni mnachokitaka. Angalia hekima ya Mungu. Mwanamke asema, hey, nakushukuru Mungu we, nimehangaika we miaka yote hii na samaki watatu ka. Sasa mimi nakuomba Mwenyezi Mungu atokee mfalme anioe niwe malkia, niachane na huyu mvua samaki watatu kila siku. Dua si kajibu bwana. Akajirembaremba mwanamke, akawa anapita mfalme barabarani na magoma yake, atafuta mke, jamani, mke yule, mke yule, mke yule, leo anatawadhishwa awe malkia. Akamwambia mtoto wake, mwanangu, twende ukawe mtoto wa mfalme. Yani wewe umeolewa na mimi niende? Mimi namsubiri baba. Mama kaolewa akawa malkia wa nchi. Mume anarudi na kapu lake la samaki watatu. Hey, hey, wewe yuko wapi mama yako? Ambia mama kaolewa. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hai, imekuwaje? Kaja hapa nabii wa Mungu katuambia kadha kadha kadha. Katika hiyo bwana mimi nimwambie haswa omba. Sasa siaombe naye awe malkia awe mfalme basi. Unajua dua yake, Mungu mimi sitaki chochote ila yule mwanamke kule kule aliko mgeuze awe mbwa kule kule, tuendelee na maisha yetu. Basi mfalme kakumbatia mke wake kawa mbwa. Jamani, huyo huyo mtoeni ikulu. Mtoto imebakia dua yake, anasema ya Rabbi, mrudishe mamangu binadamu aendelee na mzee na tuendelee na maisha yetu ya samaki watatu. Ikawa vile vile. Hakuna lawama sasa. Hawa ni watu wenye kumlaumu laumu Mungu. Sasa riziki ilivyo au mauti ulivyo, kama hujakadiriwa hauji. Basi huyu bwana huyu aliokuwa na familia ya watu 20 akawa anasali, asema, Mungu, mbona ile kuswali ni taa tu, hii riziki ni ziada, ni zawadi.
Lakini ile ni wajibu, lazima utekeleze hata kama mambo si mazuri. Maana kuna watu haswali mpaka apate pesa. Na kuna wengine shekhe akiwa na pesa haswali. Sasa mimi nina hela nitaswalia nini? Nikupeni mfano mmoja. Aisee, Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu. Kuna yale maneno yasema Mungu si Asumani. Mimi na mwalimu wangu alikuwa akiniteach English bana. Basi unajua dai ni mtu anaambukiza fikra. Muislamu usifunge mdomo popote ulipofungua haki sema. Basi kila siku mimi namkera, tupo wengi lakini wenzangu wanamuogopa kwa sababu ni mwalimu. Mimi kila siku namlingania kusali. Akanambia, shekhe, mimi natamani kuswali, lakini ukiswali unakuwa na shida, unaishiwa, ndio maana sitaki kuswali. Umesikia maneno haya? Sasa hivi mimi nikishakuwa naanza kuswali tu nakuwa maskini. Basi nikwambieni maneno, haswali mpaka leo na ni maskini ajabu, afu mimi nimemzidi mara kadhaa, alafu mimi naendelea kuswali. Kuswali ni rehma, kuswali ni kazi, kuswali ni mkataba. Allah anamwambia Mtume sala sallam, wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Amrisha familia yako isali, mke asali, mtoto asali, na we mwenyewe fanya hivyo, uwe mfano. Sisi wala hatutokuomba riziki. Ukija msikitini lazima utupe hela. Sisi ndio tuna jukumu la kukuruzuku, na mwisho mwema utathubutukia wa mchao Mungu. Huyu bwana ilaka yake kuswali, atakaeti apate riziki. Sasa akawa yuko polini anaenda kutafuta riziki. Wakati anaenda kutafuta riziki polini, akawa analalamika, Mungu we, haya maisha magumu, riziki mimi sipati. Ibilisi akamsikia. Zamani Ibilisi alikuwa anaonekana. Akamtokea akiwa amevaa joho lake jeusi na tasbihi lake. Bila shaka utadhania huyu ni mwanachuoni. Akamwambia, yahe, nakusikia tokea kule nyuma unaongea peke yako peke yako, unanungunika. Nikasema we lazima una jambo. Nikaona shekhe kama mimi angalau nije kuchukua fikra zako. Ambia afadhali hata shekhe nilivyokupata. Mimi bwana nina swali swala zote usiku na mchana, lakini nyumbani nina familia watoto 20, lakini riziki yangu ya shida napata tabu na Mungu ananiona bwana. Yule ibilisi akacheka kweli kweli, akacheka. Sasa ndio unanicheka baada ya kukwambia? Ambia kwa sababu wewe ni mpumbavu, hauna akili za sawa sawa. Ningekuwa shekhe kama mimi. Kwanza nikuulize swali, wale watu wameumbwa na nani? Ambia wameumbwa na Mungu. Basi ningekuwa shekhe kama mimi, singekubali kupata dhiki kama hiyo. Ningejiua. Ningejiua. Halafu yule alioumba watu wake nikamwachia jukumu lake alishe mwenyewe. Fikra nyepesi, ndio maana mnaambiwa msome, mwache udarueshi, salamu alaikum, naondoka zangu. Angalia fikra ya Ibilisi. Maskini yule mja wa Mungu akasema, hii kweli hapa dawa yake kweli bwana, nikishajiua lile jukumu ataendelea nalo mwenyewe. Basi sasa najiua vipi? Akasogea akaona jabali limenyoka, akasema huu mlima nikipanda juu, nikifika kule kileleni, nikijitupa mpaka chini nitamalizika, na lile jukumu ataendelea nalo. Sasa nitaweza kupanda kushika ule mlima? Ibilisi kaja kwa njia ya hewa, akawa anampushi, anamsaidia. Mawazo ya kiibilisi yanakuwa na nguvu. Akafika mpaka juu kwenye kilele cha mlima, kuchungulia chini, anaona kuna visiki vimechongoka hivi. Akasema hapa nikijitupa kikitua kichwa pale pale marehemu pale, nikishakufa tabu tena sipati. Watu 20 atalisha mwenye alowaumba. 1, 2, 3, kajiachia. Kufika katikati ya mlima kadakwa, akarudishwa mpaka kwenye kilele. Aliporudishwa kwenye kilele, akasikia nyuma ya mgongo wake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani huyu? Nimefanya maamuzi ya kujimaliza, kanidaka, kanirudisha. Kuangalia nyuma, akaona kiumbe kina mbawa. Ubao wake mmoja umeandikwa la ilaha illa Allah, ubao wake wa pili umeandikwa Muhammadur Rasulullah. Akamwambia, we nani?
Akaambia na malakul mauti. Aliposikia ni Israeli ataka kukimbia, wewe unaenda wapi? Si utaka ufe? Njoo tumalizane hapa. Akaambia hivi, kwa nini utaka kujiua? Kwa nini utaka ufe? Akamuelezea situation iliyokuwepo. Mimi nina watu 20 nashindwa kuwalisha na Mungu ananiona hivi hivi. Sasa bora nijiue ili nimwachie. Akaambia kwa hiyo unakimbia dhiki? Ambia yeye, huko unakoenda unaenda kupumzika, sio? Unakujua? Unajua hayatu barzakhia wewe? Sasa nakupa full information ilivyo. Nakupa true yako. Hivi sasa bwana, umeona ili daftari hili, mimi ndo natoa roho za watu. We bado kufa sana. Kwa hiyo utajitupa, utabiringika, utafika kule chini, kichwa kitapasuka pasuka na ufi, utaongeza ziki. Na ufi. We kufa bado na roho yako stoi. Akaona hana cha kusema. Akamshika, akamshusha chini. Taka ufe ufe una force hapa bwana. Sasa alipofika chini jeuri ikaanza. Sasa kama umekataa kutoa roho yangu, mwambie anipe uwezo wa kulisha. Binadamu haachi ubishi ubishi. Basi yule malaika yule bila shaka akachuma majani matatu. Akamwambia shika haya majani. Akachuma majani matatu. Yale majani akamwambia mfalme wa nchi yako ana binti yake anaumwa, anaugua, analala, hawezi hata kukaa na anampenda kiyama. Sasa haya majani tunayakata vipande viwili. Nusu ya sage mpe anywe, nusu aogeshwe, alafu angalia rehema zake Allah. Dawa ile kutoka kwa malaika akaenda akampa. Alipompa binti yule alikuwa hajitambui, kafungua macho, kakaa, kasimama, kaanza kutaharaka, kapona. Mfalme akashangaa sana, hii dawa wewe umeipata wapi? Tushamaliza kila kona. Kumponyesha binti yangu, nusu ya ufalme wangu tunagawana. Mfano hii Tanzania nzima nusu upewe wewe, upande wa mabenki, upande wa maboti, upande wa bandari, upande wa airport, ndio ushatoka hivyo. Jamaa kalala maskini, kaamka tajiri. Ndio ile wala yadri alfaqiru mata ghaniyu, hajui maskini baina shamsi wa duhaha. Mungu akitaka kufungua asubuhi na jioni tu, unalala tajiri unaamka maskini, unalala maskini choka mbaya. Yani Allah akitaka kukupa hakuna message. Kuna watu wa aina tatu. Kundi la mwanzo, kuna watu wanaosema Allah ni mfanyaji, na wallahi anawafanyia mambo yao. Kuna kundi la pili, Allah mfanyaji na mambo mambo kidogo, wengi ndo tumejaa hapo. Mwingine anasema Mungu anafanya, lakini bila ya huo mushkeli. Basi yule bwana akapewa mali, alikuwa anasali sala zilianza kupungua moja baada ya nyingine kwa kushughulishwa na mali. Hata mwishoni siku moja akachukua mali zake akawa anapeleka kwenda kuhifadhi kwenye majabali. Njiani akakutana na mzee, anamwambia bwana subiri hapa, ambia mimi hapo nikifika sisubiri, ambia utasubiri tu. Walipokutana pale akamwambia bwana mbona una kasi sana? Ambia haya masanduku ya pesa nenda kufikisha kwa mapango humu, mna minala arabi mabedui humu watanyang'anya mzigo huu. Akamwambia basi bwana nakuruhusu, lakini unanikumbuka? Ambia mimi si ndo yule malakul mauti siku ile ulivyokuwa unataka kujiua. Ah bwana, za siku bwana rafiki yangu. Ambia vipi, ulifanikiwa kupata hela? Ah, alhamdulillah sana bwana, njaa iliondoka. Swala vipi? Ah bwana, mtihani mtihani. Si unajua tena ile kukimbizana kimbizana. Huyu kafunguliwa kafeli. Swala ya asubuhi nakushinda. Bwana, unajua nauza mpaka saa 6, sasa nikiamka nimechoka hatari. Vipi swala ya dhuhuri? Yaani pale ndo wateja hivi hatari. Huyu aliokuwa akisali huyu. Ndio maana kuna maneno anasema, kuna mtu utaona kapewa, wallahi kumbe ndo kanyimwa. Na kuna mtu unaona kanyimwa ndo kapewa huyo. Sijui mnanielewa hii protocol. Ala sabiri mithali, Othman Michael bwana ana gari, mimi sina hata pikipiki, tena hana gari moja, kumbe ndo kanyimwa. Husnu dhannu lillah, mzanie Mungu vizuri. Suila Aliya ni taqwa. Sayyidina Ali alivyoulizwa ucha Mungu akasema mambo manne ya alkhawfu min aljalil walamal bitanzil, afu akasema waridha au walqana bilqalil. La mwanzo hofu ya sawasawa ya Mungu, ya pili walamalu bitanzil, kila unalolifanya angalia Allah akasema nini, mtume kaelekeza vipi. La tatu walqana, na hili lina kazi, alqanau, kutosheka kuna kazi. Asema waridha bilqalil, kuridhika na uchache na hali uliokuwa nayo. Kinyume chake unakuwa na mitamaa mpaka unaiba, mpaka unakula riba. Hii kuridhika na hali kwamba ndo Mungu kaniweka hivi sasa, hapa si mchezo hii. Na dunia ni kijana mbichi, ana ghururi huyo, ana hadaa hatari. Bahari si zako utakaogelee. Maisha ndo haya haya, ujana ndo huu huu, wanawake wazuri wanatupita hivi hivi. Kila mwenye kipato unaona kaiba, hata Mungu umwamini. Na dhana za wengi shekheri ziko hivyo, dhana za wengi hivi. Yule Othman Michael afanya kazi gani? Yule bwana anauza dawa za anawaumiza kweli Waislamu, hajai kufika hata hapa. Watu wanaumia kaka, kumuona yule kama milioni hivi, watu wanaumia. Umoto huu, matapeli wale katika Uislamu bana. Hata nashukuru mimi si imamu, maana imamu akiwa na baskeli tu kaiba kaiba hivyo si ndio hivyo eh? Kaiba. Na si kwamba kwa ajili ya dini, hata ukiwa serikalini tukiwa na maendeleo, kashaiba kashaiba tayari. Sasa hebu niambieni mtu mmoja tu useme Mungu kampa huyo Bakhresa mwenyewe. Mimi nishamsikia mtu, kaka, majini, hela za majini zile, majini yale. Wewe unaamini majini hivi? Mimi nashukuru bwana. Kuna mtu mmoja mwanachuoni ashawahi kutoa hutuba ya Ijumaa nzima, lakini anaitoa kwa niaba ya Sheikh Othman kwamba Sheikh Othman mashallah ni Freemason. Na kuna mtu mmoja alikuja hapo mlangoni kwangu anaogopa. Mnaza sawa. Kwanza ni kijana wangu, mwanafunzi wangu, ni familia kubwa ya imani. Alitoka mbali, basi mamake akamwambia bwana Sheikh Othman, kwa sababu alivyoenda nje kusoma aliniacha maskini tu sufa. Alivyorudi mambo yako poa. Sasa mama, shekhe yuko wapi? Na nimemsomesha, shekhe yuko wapi? Ambia usije ukamfuata, usije ukathubutu. Sheikh sasa hivi bwana ni Freemason, kwanza utanyonywa damu. Huko anakoishi Buguruni huko kuna chumba spesheli marufuku, akifunguliwi hicho, anaingia mwenyewe tu. Alafu shekhe anazimia kila wiki mara tatu. Ukifika pale ukiwauliza wake zake, shekhe yuko wapi? Mbia kasafiri. Kazimia shekhe, kila wiki lazima azimie mara tatu. Hiyo siku ya nne anaoamka ndo wale mafrimason wanamletea mzigo. Kwa hiyo ukienda damu itaisha. Basi mwamba akawaza, akaogopa kidogo, lakini anasema hebu ngoja nikaze kidogo. Alivyokuja tunakaa wote, kumbe muda wote anaangaza angaza macho, shekhe choo kiko wapi? Naweza anatafuta chumba. Siku moja akafunguka, ambia kumbe hakuna hata chumba bwana. Kwa hiyo kupitia ahwali na mandhari hayo, nataka kusema tu kwamba riziki ni mafungu saba, na riziki inamtafuta mtu kama umauti, kama hamjui. Imam Shafi anasema nilivyotambua riziki yangu hawezi kula yoyote, fathmainna qalbi, moyo wangu ukapata kutulia. Riziki yako hali mtu shekhe, hali kabisa. Kuna mzee mmoja aliambiwa bwana, riziki inamtafuta mtu kuliko mauti, akapinga akasema sasa kuanzia leo mimi sili. Watu wakamwambia shekhe, utakula tena, nakaa siku tatu bila kula. Ambia shekhe, utakula hata kwa makofi kama uamini. Asema sili.
Siku ya mwanzo akashinda nyumbani pale na njaa. Baba chai, sitaki leo sili. Umefunga? Msiniulize, msianze kunikera. Mchana chai. Chakula we ujala tokea asubuhi afu una madonda. Mimi sishasema amri, mbona mshaanza kero zenu? Ndio ule. Mwanamke akaanza zake, hutaki chakula changu. Akaona wanamsumbua, akaondoka nyumbani. Alipoingia huko mtaani kakutana na Sheikh Majega, Sheikh njoo uchukue kidogo kahawa, mpe kahawa na alkasusi. Oh, ushaanza. Sheikh Ikramu haikataliwi bwana. Asema hii tabu. Akaenda polini. Siku ikaisha, akawa amelegea, akatafuta mti fulani, akaenda akajifunga pale, akajifunga na kamba, akatulia pale. Ile anaangalia chini, kaona mkulima analima. Akaja na hotpot ya ndizi mtori kaeka pale chini. Akacheka, sema watu wagomvi, sili na sishuki. Sili nione kama hiyo riziki itanitafutaje mimi, ndo sili. Akalima akalima, kufika huko mbele mbele, mkulima akaendelea huko, majambazi mtaani wametoka kuiba, wamekimbia mbio, wameenda mpaka kule polini. Kufika pale wametua, wanahema. Pembeni wanaona bonge la hotpot, kufungua mna biriani, mna nyama. Anasema jamani, Mungu katuletea riziki, riziki fil munyashi, wanaita riziki mantasha. Bwana ambia, ili si unajua ndio chimbo letu. Hii si riziki, wametuwekea sumu. Wametuwekea sumu ili tukija tule tufe, kwa sababu washatukosa huko. Asema sasa dawa yake tumtafute aloweka umsosi, hayuko mbali. Si unaona wa moto anakula hii kwa nguvu. Mimi nakilinda, wakaanza kutafuta. Mmoja analinda kuangalia juu. Haya jamani, njoo huyu huku, huyu huku. Watu wakaja mbio. Kuja mpaka shuka. Amesema jamani, shuka ule. Utakupiga shaba huko huko. Utashuka ushuki? Bwana mimi sishuki, mimi sili bwana. Tingisha ule mti. Mpandie huko huko juu. Akaanza kupandiwa kule juu. Ayo makofi, shuka na utakula, na kuambia utakula pia. Kalegea siku ya pili. Jamani mimi sili jamani. Kula na kuambia. Si wakamkaba koo akaanza kumlisha. Alianza kula kaanza kukauka kucheka. Mbea vipi wewe? Akaambia bwana kweli. Kweli riski inamtafuta mtu kuliko umauti, na utaila mpaka kwa makofi. Mimi ndugu zangu sikuweka sumu, alikuja mkulima hapa. Mimi niliweka nadhiri siri. Nashangaa nimeanza kupigwa makofi na siku ya tatu haijafika riziki imenzidia. Nimedundwa na majambazi. Wale majambazi wasema, basi kumbe na si hatufai kuiba bwana, riziki itatutafuta. Nao wakapata hidaya. Sasa kwa nini wewe unaiba? Kwa nini mwenzio akiwa na riziki wasema majini? Haya na Mungu yake anaotoa iko wapi? Unaona sasa yule ndugu yetu alikuwa fukara anasali vizuri. Hivi sasa akapata hela kaacha kuswali. Akawa anaenda kuweka hela zake, kakutana na yule malakul mauti. Akamwambia bwana nishafanikiwa lakini sala mtihani mtihani. Sasa unaenda wapi? Ambia naenda kuhifadhi pesa. Malakul mauti akamwambia bwana lile jambo la siku ile ulilolihitajia leo limefika. Ambia bwana acha masiara bwana. Ambia si ulihitaji nikakuzuia. Ile tarehe ishafika. Akamwambia basi ngoja nikafiche kwanza hela zangu. Akamwambia uruhusiwi hata kutoa mguu hapo ulipo na kupandia hapo hapo. Ambia bwana una tabia mbaya kweli rafiki yangu wewe. Si ungeniachia mfe siku zile zile. Ikaondolewa roho yake akaenda motoni. Akaenda wapi? Juzi niliona klipu moja Mombasa huko, kama nanyi mliona. Kuna tajiri mmoja kafariki huko, maskini, imani zingine hizi, anachomwa moto. Anachomwa. Unajua maana yake nini? Mungu kosa na watu kosa. Hiyo habari hakuna. Kuna mmoja tu alitoa wasia kama huo wa Kibaniani, kaambia watoto wake, huyo alioniumba amenipa gharama, amenipa dunduliza, kanipa pesa tokea siku ameniumba, kaniambia hizi utakula, hizi utakunywa, hizi utavaa, utamiliki nyumba, utamiliki kipando. Nakupa hizi pesa sio za bure, kafanye kazi yangu. Zile pesa zake zote nimekula, macho nimetumia, Domo nimetumia kama mali yangu, alafu ile kazi alionituma sijafanya hata moja, na hivi sasa iktaraba ajali, hivi sasa ni muda wa nyumbani, narudi kwake Allah. Sasa mimi sitaki kukutana naye, nataka nimkwepe. Manake tukikutana huo ugomvi wake si wa kitoto. Tukikutana hapa kitachimbika na mimi simuwezi, namuogopa. Imani ni mambo mawili, shauqan min Allah wa khawfan ila Allah. Haya yote yanatakiwa katika imani. Hautakiwi kiimani kumwogopa Mungu moja kwa moja afu huna hamu ya kukutana naye. Hutakiwi kuwa na hamu ya Mungu tu kuona naye afu huna hofu naye. Itakiwa shaukan, uwe na ishq jalalu. Kuna mambo amenituma sijafanya hata moja, naogopa kukutana naye. Mzee kavuta kafa, vijana akampiga kuni, povu lile, jivu lile likatawanywa baharini. Allah akalikusanya akisema binadamu hajui alla najma idhama, hajui tutakusanya ili mifupa yake. Basi akahuishwa, akakutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu akamhuisha mpaka akakutana na Mungu amama Allahi bighairi tarjuman, hakuna translator. Mungu akamwambia, haya vipi, mbona umefanya hii mzee? Jivu lishakusanywa ndo huko hapa unasemaje? Akamwambia, ya Rabbi, kuna mambo umenituma sijafanya. Sasa mimi nikaone nikukimbie ili tusikutane, kwa sababu utaniuliza sina majibu. Na haya yote sijafanya kwa ufedhuli na kuogopa. Allah akamwambia, hilo la kuniogopa mimi ni kubwa, na nishakusamehe wala sijali. Sawa jamanini, eh? Huyu ni mja alitambua kukutana na Allah. Lakini sio wao wanaochomwa kwamba nao ndio hivyo, yani wao wanaamini ndio mazima. Huyu alikuwa na hisia Allah kamtuma ya kufanya. Kwa hiyo Allah anatupenda, pepo ndio hiyo. Mmoja alikuwa anajitangazia ana muzniyun mushribun muzniyun, katangaza sifa tatu. Jamani, mimi mlevi mbwa, mi kifagio cha mtaa, mzinzi kama mimi hakuna, mimi ndo namba moja Tanzania nzima, anasema hivyo. Ana mukhtiun, unajua khata na makosa ya kurudia, yani kila ubaya nao. Alivyotangaza mambo matatu, Mungu naye akatangaza matatu: ana satirun, ana mughfirun, ana hivyo. Akasema ana satirun, ikiwa wewe ni mzinzi mimi nitakustiri, ikiwa wewe ni kadha mimi nitakusamehe, ikiwa wewe ni kadha mimi nitakuhurumia. Thalatha bi thalatha, sifa tatu za kiumbe, tatu za Mungu. Zipi zitamshinda mwenzie? Bila shaka za Mungu zitakuwa juu, hawezi kushindwa na kiumbe. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa, kila mmoja akithirishe toba ya madhambi yake ili kusudi akakutane na ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu atupe pepo inshallah. Hizi dhiki zote tunazozipata siku moja zitaisha. Sheikh Kheri, mi wakati nipo Kiwalani Markazi, wallahi basi tu nilipitia wakati mgumu sana. Kuna kipindi shekhe, kuna kundi moja ilitoka Urdun kwa mara ya kwanza kuingia Tanzania. Urdun kuna karibia makaburi 10,000 ya masahaba Jordan, na kule ndo kina Sayyidina Luthi, Sayyidina Shuaib ibn Yashjan walitokea kule mpaka Sayyidina Dhulkarnain. Sasa ile kundi nilitembea nayo mimi, tulianza kuweka kambi msikiti wa Kitumbini, mimi nikiwa kama translator wao. Ile kundi wanasema amiri wa kundi lile kipato chake kama unavyomuona Salum Bakhresa. Na kila msikiti ile kundi ilikuwa inachinjwa ng'ombe. Lakini Allah alivyo, si wewe kukaa na tajiri eti ndio utafanikiwa, hilo alipo. Na maana ya imani, sehemu unaoiona ina manufaa, ujue Allah anaweza kuleta madhara. Sio kukaa na shekhe eti na wewe utapata uongofu. Mtizame Musa ibn Imran alayhi salam, kakaa na Jazar Firaun mbaya, alojitangaza yeye Mungu, lakini Nabii Allahi Musa ndani ya nyumba ya mbaya huyo kaibuka ni nabii wa Allah, kaibuka katika wale 5 au 7 bora, ulul azmi minar rusul, wenye majukumu makubwa. Lakini kuna kijana inaitwa Musa Samiri, wa dhalla qauma kasamiri. Huyu kalelewa na Nabii Musa, ni sahaba wa Nabii Musa, lakini ndani ya mikono ya Nabii Musa kaibuka kafiri mkubwa mpaka kutengeneza ndama watu wakaabudu. Kwa hiyo unaweza ukatokea nyumba ndani yake kuna neema ya mali, lakini usipate. Kwa hiyo kuwa suhuba na matajiri si sababu. Na mimi nasema ghaniyun au aghnia, matajiri ni wengi, matajiri ni wengi, lakini mughniyun, anaotajirisha ni mmoja tu, anayetajirisha ni mmoja. Mtu asikutishe akakwambia mimi naweza nikakupa utajiri, wewe utoe utajiri wewe. Anayetoa utajiri ni Allah. Akisha switch tu hivi, wewe tayari ushafungukiwa. Hiyo ndio hali hiyo. Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili kumtumaini Allah ndio sababu kubwa. Lakini pia kupitia mrengo huu subira na uvumilivu, kwa sababu hizi dhiki wakati na wale ndugu zetu wa nje, wala sikuwaomba wala siwalaumu, kwa sababu binadamu hajui yalokuwepo ghaibu. Lakini wallahi pamoja na utajiri wao ule, nilikuwa nikimaliza kufanya tarjama, yani siku moja tukiwa pale Kitumbini, dastikani ni maidatu iftar, yani meza ya chakula, tukatandika chini vitu vya kula. Niko na wale Waarabu, mmoja anaitwa Sheikh Jibril, mwingine anaitwa Nabi Jilla, mwingine anaitwa Sammi, vitu kama hivyo, majina hayo nakumbuka. Sasa ile kufungua ule msosi umejaa pale, mmoja akamwambia, ya Sheikh Uthmani, fi dunya hadha kaifa fil janna ya akhi. Ananiambia hii misosi tulowekewa hapa na ni misosi si mchezo. Anaambia duniani ni hivi, akhira ufikiri itakuwaje? Maana pale unakula mpaka unamithilisha na pepo maskini. Sisi zamani tulienda kufanya jaula Msasani kule Mikocheni, tulienda kundi yetu ya siku 3. Bwana, kama hujashiba imani ya kitablighi usiende kule, utaenda kubomoka tu. Tulienda kule kundi ya masufa, yale majumba tulivyoyaona, amiri wangu mmoja asema, wallahi hawa watu wanafananisha majumba yao na pepo Sheikh. Nikamwambia pepo unaijua wewe? Yaani pepo hii kabisa. Maana ukifika kwenye geti unaanza kuonwa. Kabla hujagonga, Sheikh unasemaje? Usikia sauti inatoka pale pale. Tumekuja kulingania, semeni na kusikia, hamuoni mtu. Hamumuoni mtu. Yaani lazima ukaze, la sivyo unafanywa wewe dawa. Alikuja tajiri mmoja shekhe, akasema ana majiwe ya dhahabu yako 130 na kila jiwe moja ni thamani ya milioni 100. Umeona vitu hivyo? Sasa ile suhuba ya kuwa nao wale, kile chakula mimi nilikuwa nkila hakiingii kwa sababu hali ya nyumbani, na ninaona aibu kuambia ni bebe, lakini kila nikirudi nyumbani na watoto wangu tunalala njaa. Njaa kabisa. Hii ilichukua muda sana hii. Hali taabani, hali nyonge. Lakini kulikuwa kuna kitu kila siku nilikuwa namwambia mke wangu, wallahi, yani kadri dhiki ikizidi namwambia nahisi kama nayaona mahorofa ya pepo, naona tuna pepo. Na ndio maana fuqara almuhajirina wataingia peponi mapema kabla ya wengine. Watapewa pole maskini. Umaskini ni neema, lakini inahitaji subira ya hali ya juu. Sasa ndani ya ule ufukara wako usije ukamwasi Allah. So ibilisi ndo anakuja kwa kasi karibu na wewe. Sasa kuna baadhi ya ofa ukizifanya ule ukali wa umaskini unapungua. Salatu ala nabii kwa wingi, yani unajikwamua. Ili nalisema sana ile sala za mtume kwa wingi sana, kusimama usiku, kutoa sadaka. Kwanza Utapata utulivu. Unajua imani ina ladha sana. Alafu haya mashaka yote ya dunia utayaona si kitu. Na siku moja wewe ukiondoka utajuta kwa yale utakayoyaona. Kumaliza maneno ya mwisho kabisa, sahaba mmoja roho yake yakata. Sasa wakati inakata ile roho yake, akaambiwa akalakinishwe. Kwanza katika waja wema waliopita, kuna mmoja alikuwa akiambiwa na mwanaye, alimwambia mwanaye, siku nikifa, innal mauta la sakaratin, umauti ni ulevi, umauti una ghasia kubwa, umauti unashughulisha. Siku mimi nikifa, njoo nikumbushe, unilakinie. Siku hiyo mzee anakoroma, tabiina huyu. Mtoto asema, ya abati kul la ilaha illa Allah. Mzee anasema bu'dan bu'dan, kul la ilaha illa Allah, bu'dan bu'dan. Akaambia mzee, umesahau uliniambia nikukumbushe. Maana kila akamwambia sema la ilaha illa Allah, sema iwe mbali na mimi, iwe kando na mimi, iwe mbali na mimi. Akaambia mzee wangu, utakaufe kafiri? Utakaufe kafiri? Si uniambia nikukumbushe? Akasema sio hivyo mwanangu, kweli umauti una shughuli. Hivi sasa ninavyokufa na kiu cha hatari. Kaja Ibilisi mima'in baridin azbun, kaja Ibilisi na maji baridi, ananiambia kufa katika mila ya Kiyahudi na Kinasara, nikupe maji. Dakika ya mwisho hii ya kuachia Ibilisi, ndo kanambia hiyo iwe mbali na mimi hiyo mila. He, haya tamka la ilaha illallah, ambia acha acha baba, tamka la wacha, ambia si ushaniambia hili, mbona unazidi hivi? Akamwambia nakamisha juzuu yangu ya 16 ya Qur'an na hitimisha. Angalia walivyokuwa kitaamal na Qur'an. Ambia nakamilisha idadi yangu afu ndo nimalizie la ilaha illallah niondoke. Kafa anahitimisha juzuu ya 16 kila siku. Angalia wenzetu hawa waliona akhera. Sasa huyu sahaba mtume yeye aliambiwa kul la ilaha illallah ya fulan, sema la ilaha illallah. Yeye anasemaje? Ah, ya laitani kana ba'idan. He? Sema la ilaha illallah. Ah, ya laitani kana kamilan. Eh bwana, sema la ilaha illallah. Ah, ya laitani kana jadidan. Halafu akafa. Watu wasema kafa mdomo wazi huyu. Huyu akuja kumwambia mtume, tumeenda tunamtamkisha sahaba wako, sema la ilaha illallah. Yeye anasema bora ingekuwa mpya, kwani la ilaha illallah imezeeka? Tuambia la ilaha illallah, sema bora ingekuwa nzima. Akamwambia vipi? Asema yule bwana siku moja alikuwa anatoka anakwenda msikitini, njiani akakutana na kilema, naye ataka kuwa hijama. Hebu ndugu yangu wewe jama, ndugu yangu ndo utatamba. Akamweka mgongoni, hebu twende bwana. Kwa leo ndo akampa lifti. Twende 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 tukaswali, tuwai tuwai bwana Ijumaa hiyo. Kufika pale yule bwana akasali. Sasa leo yule bwana anakufa, akaoneshwa kasrun fil janna, jumba kubwa, kuanzia pale alipombeba mlemavu mpaka msikitini, lilivyokuwa zuri. Ambiwa hili lako, kile kitendo nasema la tahqiranna min alma'rufi, usidharau kheri chochote, hujui kipi kitakachokusevu. Tena Mtume asema hata kumpa mtu smile tu, wewe utaona ndogo tu. Vipi shekhe, ushachuma mengi, si ndio ile tasbihi kule, mwenzio kakuvuka daraja nzima kwa kusema tu subhanallah. Usidharau, hakuna kitu kidogo. Sasa akaoneshwa ile distance pale alipomuokota mpaka kule anakokwenda, akasema ili jumba ndo hivi, hatua 10 tu hapa mpaka haka. Natamani bora ningemkuta mbali kuanzia Kiwalani mpaka Kariakoo nikambeba.
Angepata kubwa zaidi.
Na siku nyingine kaja mtu amechoka, asira, mateka, maskini yuko nusu uchi. Kaka bwana, ndio hivyo, sina hata cha kukivaa, hauna hata mshati, mshati mbovu. Akawa na nguo yake kongwe, ye mwenyewe haivai, shika huu mshati vaa vaa na wewe. Akaoneshwa mlima wa dhahabu, anasema ile nguo kongwe tu Ndo analia huko anasema, ah, ya laitani kana jadida, ningejua ningempa ile mpya kabisa. Ile kanzu ya 200,000 ile ndo ningempa ile. Lakini siku nyingine kaja mtu mwingine ana njaa, ndugu yangu sijala tokea asubuhi. Basi alikuwa ana slesi yake ya mkate, katoa nusu kampa. Kaoneshwa viwanja vya peponi, anasikitika asema ya laitani kana kamilan, ningejua ule mkate ningempa mzima. Huko hakuna kinachododa. La mwisho siongezi. Huko duniani si mnaona kuna maocean, wanasema nini? Highest buildings, kama nimepatia mijengo ile mirefu wanaita hivyo wazungu. Kila siku inajengwa, kuna ghorofa mpaka 110. Hapa mjini tu kuna bonge ya mighorofa. Na wewe mwenyewe si unajenga, lakini unajenga kidogo kidogo. Mwenyewe unajipa mawazo mawazo. Kisha pata mfuko wangu mmoja ya simenti tofali 40. Unajenga kidogo kidogo, nyumba iko kwenye linta imaliziki. Umeelewa vizuri? Si unaona huzuni ile ya kujenga kwa shida? Lakini kujenga kuna raha yake. Nondo, matofali, jumba na hivi. Yaani hata wale mafundi hakuna nyumba inayochelewa. Usishangae nyumba kama imwezi ishamalizika, hela tu. Sasa ile kujenga kidogo kidogo, basi huko peponi nako kila siku kuna ujenzi. Huko peponi kila siku kuna magorofa yanajengwa, yanapauliwa, majumba. Lakini kuna sehemu nyingine ujenzi mwaka mzima uendelee. Malaika ndo wanasubiria hivi. Vipi? Bosi hajaleta vifaa bwana, nasubiri. Sasa hii kafulia, jengo limeishia pale pale. Ina maana huku nyie ndo wajenzi, ndo mabosi. Huna amali, huna Qur'ani, huna sala, huna zaka. Kumestopu. Kuna mwingine ana kibanda kama cha makuti kipo huko kwemezekea pale pale. Yaani asubuhi mpaka sasa hivi hana hata tasbihi alizozifanya. Yaani tena aibu, Ijumaa hii hata Qur'ani moja hajafungua. Ni pale tu aliposwali. Sio hivyo, subutu. Kuna mwingine alfajiri hajaswali kabisa. Yaani we maskini kweli from mbele. Alafu unajua sio swali kiamu lail, anapewa wanawake wabaya wa sura, wale wavimba macho. Si unajua ukishakuwa na mke mbaya huko duniani hutaki watu wamuone. We mashia au ingia ndani kule. Unatokeza tokeza nini? Hata watu wakikuuliza, bwana huyu wife? Ah, so wife. Lakini ukiwa na wife mrembo, utaka kila mtu utaka apite tu. Ah, shemeji yenu bwana huyu naye mpita huko, utakao muone tu. Na kama hajamuona unaanza kusema, ah, inshallah ni hizi tu stara za nikabu. Lakini shekhe Allah kanipa, shekhe. Shekhe Allah kanipa kitu. Lakini ukiwa na vimba macho, ah, mesabu ni imani tu leo na huruma nikaoa tu mtihani kweli yani. Sasa ukiwa kila kitu kina mahali yake. Mahali ya kiamu laili kulala mapema. Ukitaka usimame kiamu laili, lala mapema. Na mahali ya mahuru la aini kiamu laili. Sasa wewe uone aibu, mwezi hujai kusimama usiku, utasimama lini? Mashehe sasa hivi kina Sheikh nanili Muharram Juma Doga sijui washaondoka. Sheikh Amrani Kilemile washaondoka. Kina Sheikh Nasoro Bachu washaondoka. Yaani wale mashehe wazito wazito, Sheikh Muhammad Suleimani kishaondoka. Juzi juzi shekhe wetu aitwa Sheikh Omar kaondoka. Sheikh Mnyamisi kaondoka. Yaani wanazuoni wote wanaondoka. Ndio mimi na wewe tutabaki, nani ana tamaa ya kubaki? Sasa hapo alipoondoka wenzio ndo wanapata hakika yake. Wewe dhukuru dunia tu kila siku, nitatoka leo, nitachomoka leo, nitafanya hivi. Kwa hiyo uwe na tamaa, pepo nitaipataje? Takuwa tayari inshallah. Mustaidun inshallah. Ah, nimesahau kitu kimoja. Pepo ya dunia hichi hakina maelezo. Kuna pepo moja ya dunia nayo nihitaje. Nayo inatengeneza pepo, lakini ufikiri haitengenezi pepo? Si inakusababisha usiwe mzinzi? E bwana, kuna mafuta haya yanatokamana na kondoo. Kwanza kondoo ana siri eh? Allah anasema wa minal an'am la ibra. Sawa eh? Kwenye wanyama kuna mazingatio makubwa sana. Mashekhe, wanyama ni dawa kama hamjui. Sheikh Haidar, siku moja mchinje kuku wa kienyeji. Alafu unajua kuku ana madini, ana dini, na ukilipata ni pesa kweli kweli, na linapatikana kwa firigisi. Hata ng'ombe Hata ng'ombe, hasa yule kuku jogoo, ana dini yule. Watu watafuta madini mpaka kwa nyoka. Sasa kuku yule, kwanza yale mafuta yake, ukiyapata mafuta ya kuku yana upikaji wake mpaka yanakamuka, ni dawa ya sikio lisilosikia dawa. Sikio lisilosikia, sikio lenye kutokwa na usaha. Basi ukimdondoshea mtu matone umemwagua. Yaani mtu anasikia analia sikio sikio. Mafuta ya kuku ni dawa ya sikio. Dawa ya pili nambari moja ya vidonda ulcers chronic, vidonda vya tumbo ambavyo vimemsababisha mtu anazimia, vimemsababisha mtu mpaka katokwa na maradhi ya bawasiri. Dawa ya kumponyesha kwa ndani ya nusu saa vikakauka. Basi ile firigisi ya kuku unaipasua, alafu unachuna yale maganda yake ya ndani. Baada ya kutoa utaikuta ina mawe mengi, ili usipate appendix. Unaitoa ile, unaianika juani, afu unaisaga. Ukiisaga mtu achanganyiwe, anywe pamoja na uji, khalas, vidonda hakuna tena. Yani dawa ya hatari sana hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote, na hii dawa hata madaktari wanaijua, wa kifamasia wanaijua kabisa. Na dawa ninazokuelekeza hizi, unajua India wanajua sana dawa, nchi ya India na Kongo. Hizi dawa ninazokuambia hata ukiingia kwenye internet unazikuta. Kuna Aliamza. Kuna dawa inaitwa Aliamza, ukienda pale Kariakoo. Aliamza watu hawajaijua Sheikh. Yaani ni dawa ya corona hatari. Yaani unampa mtu asubuhi, jioni anafanya shughuli zake. Aliamza. Sema ni dawa, changamoto yake mwenye ulcers inamwamsha. Na Aliamza ni dawa ya pressure, yani inashusha pressure faster. Aliamza inakuja wezani wake kama habat soda ya Somalia. Mafuta ya habat soda ya Somalia, mtu yoyote mwenye moyo wenye tundu khalas au moyo mkubwa, hata kama ilikuwa apandishwe gari apelekwe India, sijui ndege, haendi tena akipata habat soda ya Somalia. Mtume kasema pale hatari ile kitu ile habat soda. Ah, salala. Hey. Habat soda, Mtume asema habat sauda ushifau likulli da. Habat sauda. Kuna kitu kinaitwa sabqul yadi au sabqul lisan. Mara nyingine vitabu vinaweza vikakosea, kwa hiyo tashihi ni akili yako. Kuna mtu mmoja alisoma sehemu akaona hayatu sauda shifau likulli da, yani pale nukta zimezidi au zimepungua. Baada ya habat sauda, yeye kaona nyoka mweusi ni dawa. Akaingia porini akasema mwaka wa 10 baba anaumwa, Mtume kasema habat nyoka mweusi ni dawa. Akamtafuta nyoka mweusi akampika supu, akaenda kumlisha mzee wake akamuua. Habat sauda. Habat sauda inapandisha CD4. Maradhi yote baridi ikiwemo stroke, ikiwemo HIV inaondosha. Hata mtu ambaye ana uwalaza, yule ambaye ndege imekuja chwa ilitaka kutua hapa ikaondoka na hizi. Wenyewe wanaita kipara cha pesa. Pesa gani bwana? Kwa hiyo mwenye uwalaza apake mafuta ya habasoda, nywele zake zitamea haraka sana. Hata watoto ambao nywele hazitoki. Lakini niongeze mabinti ambao hasa Waarabu nywele zao wana tabia za kunyonyoka nyonyoka. Kuna wadudu wa nashrun. Anashrun ni mba, wanakula nywele, wao wanajua zinaibiwa na wachawi. Haziibiwi na wachawi. Wapake kichwani mwao mafuta ya habat sauda. Habat sauda ni mafuta hata wewe itakiwa unywe, ni tiba nzuri sana. Kwa hiyo vile vile mafuta ya kuku kwa ajili ya sikio, lakini pia vile vile kwenye ngamia kuna dawa nyingi sana, maziwa yake na kila kitu chake. Nimesema ina madini mengi, madini mengi niliyataja vitamini zote darasa zilizopita, lakini pia sasa hivi 70% katika dunia wanakunywa maziwa ya ngamia. Bwana, maziwa ya ngamia pia ni kinga ya maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana, ukimwi, UTI, gonoria. Lakini pia inaleta breki za mkojo. Wale watu wazima wanaosumbuliwa na mikojo wanywe maziwa ya ngamia. Lakini pia mbali ya yote, maziwa ya ngamia pia yanatibu na ugumba kama unavyoona asali. Sasa kondoo ana dawa, ana tiba, na mbuzi pia.
Na tende zote hizi na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinatibu maradhi 40. Mtume alikikataa yeye, anasema ana unaji. Aba Ayyub al-Ansari anaitwa Zaid bin Khalid alimletea Mtume chakula kikaa kina mmea wa saumu, Mtume hajala. Asema ana unaji, chakula kizuri, lakini mimi nazungumza na malaika, nazungumza pia na watu, sifai kuwa na harufu. Fa antum fakuluhu, nyie tumieni, kuleni. Basi kitunguu saumu ni tiba ya maradhi 40. Miongoni mwa maradhi, mimi natengeneza dawa ya kushusha presha. Miongoni mwa dawa zake naweka mchaichai ndani yake, naweka mremela ndani yake, naweka vitu vingi, haikosi nini? Haikosi kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni tiba hatari. Hata mtu mwenye presha ale vitunguu saumu. Pia mwenye malaria isoisha zile homa, namwambia hivi, aponde kitunguu saumu anywe jagi zima, yani ile homa inaondoka hapo hapo. Alafu kitunguu saumu pia inaondoa sumu mwilini, mapoison mengi, sumu zinaondoka mwilini. Kwa hiyo katika mimea, katika wanyama kuna dawa. Lakini sasa dawa nyingine hii jamani, ajibu sana hii dawa bwana. Kwanza aloniletea Mungu amzidishie kila la kheri. Hii dawa inatengenezwa na vitu vitatu tu Sheikh. Ule mkia wa kondoo dume ule unachujwa, ile mafuta yanamiminika yale. Yale mafuta yakishamiminika, ule mkia wenyewe ukishakauka, katikati yake kuna mfupa. Ule mfupa unapondwa pondwa, unasagwa, unakuwa unga. Ukishakuwa unga ule mfupa, zinachukuliwa zile kwato zake. Zile kwato zake japo vinaikuwa na idadi yake, zinapikwa nazo, zinatoa mafuta japo machache, lakini hatari hayo mafuta. Mchanganyiko ule unachanganywa. Ukishachanganywa, kuna baadhi ya vitu vya kuchanganyia kukata ile harufu kali. Sasa ikishakuwa hivyo, hii dawa ni dawa ya maradhi yafuatayo. Kama utaweza kunywa ukiwa na vidonda vya tumbo khalas, kama hupati choo khalas, lakini pia ukiwa na maumivu ya popote, goti au mgongo, ukipaka muda huo unasikia nafuu. Lakini sasa special yake tumeitengeneza kila mwanaume ambaye hii ni 2 in 1. Mtu yoyote anafanya haraka katika tendo la ndoa. Na jamanini, nikwambieni dawa nyingi zipo za kuongeza nguvu, lakini zile dawa za kumsababisha mtu kukawia nyingi zina shida kidogo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya haraka, hii dawa nusu saa ni nyingi, muda huo huo apake, afu ajisafishe, aingie kitandani mwake, majibu hapo hapo ashayapata. Alafu maajabu yake Allah, hii bila kunywa, ile kupaka kwake tu pia inaongeza appetite kweli ya tendo, yani lazima ajione tofauti. Hii mtu akitumia akawa hajaona tofauti, sema ah, kumbe Sheikh Osman naye chenga. Hii hapa hii naipa asilimia zake hii. Kwa hiyo hii nimefurahi kwanza kwamba haina side effect yoyote, lakini pia ni ukombozi wetu. Hii aibu, ndoa zinatingishika, ndoa zinayumba, ndoa hazipunguzi na pesa tu. Mkwara wa pesa mbali, wewe ushaanza kuambiwa kwani mimi nimefuata kula hapa kwetu nilikuwa sili. Hii hapa. Kwa hiyo hii nayo tumetaja mambo ya pepo na sisi tunataka pepo, pamoja na hii pia itusindikize peponi vile vile. Inaitwa hurufu mbaham. Maelezo yake anasema dawa kiboko ya wanaume. Aha, alafu anasemaje hivi? Ah, imeandikwa kimakeke, sema la mabita, hakuna kulala, mafishi naum. Imepigwa Kisaudia na Kimasri, la mabita mafishi naum. Alafu inasema hivi, hakuna kulala, kuchelewesha hadi lisaa. Eh bwana, hadi lisaa bwana. Alafu kuzidisha hamu ya kurudia, alafu kuimarisha maumbile barabara. Huyu ameandika barabara barabara, kutoa kibamia na kuweka dushele. Allah Allah Allah, alafu kuwa kijana mpya. Msiniombe, nasema tu, msiniombe, nasema tu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zetu waliokuwa mbali, chukueni namba hizi hapa, na sisi hivi sasa tupate riziki, alafu tupate kusali hii hapa inshallah khair.
Hii hapa namba hizo tushazipata. Baada ya kuyasema hayo, tukome hapa, tuseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.